E bana, leo kwa mara ya kwanza nimeona wanayanga wakiwa wengi zaidi stesheni kuliko vile ambavyo huwa nikifika hapa na kuta wana Simba kuliko wanayanga. Najiuliza leo wamefuata nini kwenye kijiwe cha ndugu yangu MZEE Mtitu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulitambua hilo. Lakini kijiwe hichi sio cha MZEE Mtitu. Kijiwe hichi cha Simba na Yanga. Sote kwa pamoja. Ukija hapa unatukuta sote. Isipokuwa wenzetu mara nyingi wanaona sisi tunawaita nyinyi.
Oho, tena
Hizo kauli zinatoka sana kwa wanayanga kwamba nyinyi mnawaita waandishi wa habari, mnaziita blogo zije zizungumze, mnajipendekeza. Kumbe nyinyi mlikuwa mnakuja kupata vitu baada ya kutoka kwa wana Simba, baada ya Simba kuwa imecheza na imefanya vizuri.
Simba sahihi
Sasa wao wenzetu walikuwa hawajui hilo. Wao akili yao kwamba Simba hapa tunawaita watu waje tuzungumze nao. Wapo jamaa wengi kule. Lakini leo umepata bahati
sana kubwa tu.
kwenda kuanzia kule na hawakukufukuza. Lakini walikuwa wanafukuza watu kule. Si umenielewa? Leo mmepata bahati msioitegemea. Mmekuja hapa mapema saa 1 na mmeanzia kule kwao, wamewapokea na mmejadiliana vizuri kabisa. Sasa hii ndo michezo ilivyo. Lakini sababu wewe hujui. Niulize sababu sasa.
MZEE Mtitu, unadhani sababu ni nini mpaka mimi nimekaribishwa vizuri hali ya kuwa watu huwa wanakimbizwa kule,
Leo sababu ya nyinyi kukaribishwa vizuri kwa mara ya kwanza, vijana walio pale pamoja na wazee hawajapatapo kuona Young Africa toka ilipoanzishwa kuingia hatua ya robo fainali. Ile mwaka robo iliyokuwa inaambiwa Simba mwaka robo, sasa wao wameishangilia na wengine mpaka wamezimia viongozi wao. Mwaka robo hiyo.
ambao Simba Sports alikuwa anaambiwa kila mwaka robo, kila mwaka, hatimaye mkawa mwaka robo.
Mpaka tukaitwa mwaka robo. Sasa wao mwaka robo, tena robo yenyewe haiwezi kupika hata ugali ukipewa robo hiyo. Lakini sisi tuna robo 4.
Hiyo kilo moja sasa
Kilo moja hiyo.
ya Simba Sports.
Yes. Sasa leo wamekuja wanafurahia robo. Yaani hiyo robo hiyo. Na nadhani katika kuwahoji kwako kule waishakwambia kwamba wao ndio mabingwa wa kombe la Afrika.
Hilo dhahiri shaili.
Wamekuzungumza eh? Kwa hiyo mwaka robo ishasahaulika, nusu hakuna hapo, wao ndo mabingwa.
Young Africans wanasema wao ndo watakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika kwenye nchi hii ya Tanzania.
Na ndo timu ya kwanza kuingia robo fainali ya klabu bingwa Afrika nchi hii. Wewe unaonaje?
Kwani wao wanasemaje?
Wewe unavyoona unaonaje? Wao wanasema kwamba ndo timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Afrika nchi hii. Na wao ndo timu ya kwanza kuingia hatua ya robo fainali klabu bingwa Afrika. Wao ndo timu ya kwanza. Wewe unaona kwamba toka juzi mpaka leo kuna klabu gani inaonekana kwamba imeingia robo fainali?
Kumbe basi wana haki ya kusherehekea hiki walichokipata.
Wanayo. Kwani mimi nimewakatalia? Tena nimekwenda kuwapongeza pale. Nimewaambia kwa uzazi huu mlionao nyinyi wa miaka 45 kushuka, mmepata bahati ya kuona hatua mbalimbali kwenye klabu yenu. Kuona kucheza fainali ya shirikisho, mmepata kuona kuingia hatua ya makundi, mmepata kuona kuingia hatua ya robo fainali kwenye klabu yenu. Kwa hiyo hongereni. Sasa hapo hapo nikapewa neno lingine, nikaambiwa na si hivyo tu, sisi ndio tutakaochukua kwa mara ya kwanza kombe. Nikamwambia sasa hiyo siwezi kuwapongeza,
Bado hamjafikia hatua hii.
bado hamjafika kuchukua hilo kombe. Halafu mimi sijui kama hapo mtakapochukua kama niko hai. Sasa mtapataje pongezi yangu kama nimeshakufa,
Bora uwape hii pongezi ya robo ambayo wewe mwenyewe umeshuhudia.
ambayo mimi nimeishuhudia na wao wenyewe wanaifurahia na wengine wamezimia.
Pengine raha ziliwazidia.
Ndio maana tunasema hata sisi mara ya kwanza tunaingia robo finali, unajua tulimfunga nani?
Nikumbushe mzee wangu.
Mara ya kwanza tunaingia hatua ya robo finali, kama Sinkana Red Devils ama AS Vita, sawa eh? Tulifurahi sana sana tu, tulifurahi na tulishangilia. Lakini mara ya pili hatukuwa na furaha kama ile ya mara ya kwanza. Mara ya tatu ndo kabisa, mara ya nne ndio kabisa tunaona kawaida tu.
Tunaona kawaida tena.
Na ndio maana tumeweka malengo ya kwamba sisi kutoka hatua hii tunataka kufika hatua ya nusu.
Na imekuwa ni kilio kwa wanasimba wengi kuona sasa inavyokaa.
Na wala sisi tukiingia nusu sio bonus. Kama wao wanavyosema kwamba kuingia robo ni bonus.
Ni malengo ya Simba.
Ni malengo ya Simba. Wao kumbe wako kwenye bakti.
Malengo yalikuwa ni makundi, klabu bingwa
Malengo yalikuwa makundi.
wameyavuka.
Wameingia na wamevuka. Sasa hapo wanakuambia ni bonus. Sisi sio bonus tukiingia nusu. Yaani ndo lengo letu kuingia nusu fainali. Si umenielewa? Kwa hiyo wao wataendelea kuweka mabango kwenye minara, kwenye wataendelea kuweka nini? Leo nimepata mtu mmoja anasema tunataka kujenga picha pale ya Pacome Zouzoua,
Na linazungumzwa sana hilo na wanayanga.
kwa sababu vitu vile alivyovifanya havijapata kutokea nchi hii. Sasa siku ile ambapo anadhalilishwa kipa wa ile timu ya Nigeria nini ile kati ya timu gani ile tulicheza naye ambayo Chama alikuwa anamdhalilisha yule kipa
Klabu bingwa
kwenye klabu bingwa, yes, kwenye klabu bingwa mwaka juzi
mwaka juzi
au mwaka wa majuzi, wakati Chama anamdhalilisha kipa wa timu moja ya Nigeria ambayo alikuwa anacheza huyu mchezaji ambaye yuko Azam,
Timu ya Ndala ile.
mchezaji ambaye yuko Azam sasa hivi Isa Ndala, sawa, ya Nigeria.
Timu ya Isandala ile. Nini ile bwana?
Sasa siku anamdhalilisha hawakuona wengine. Kwa hiyo wakati huu wao wana namna ya kuzungumza kila namna, lakini sisi tulipokuwa tunawaeleza miaka 5-6 iliyopita ile, mpaka tunatangaza kwamba hata aje Real Madrid, hata aje Barcelona, hapa anakufa, walikuwa wanatubeza. Sasa hivi wao ndio wanaiga slogani yetu, wanakwambia hapa sio yule, hakuna timu yoyote Afrika itakayoweza kutusumbua sisi. Si umenielewa? Kwa hiyo mapato huleta majivuno, kipato huleta majivuno, na hasa kwenye mpira.
uleta majibu. Kuwafunga Waarabu kumewapa hali ya kujiamini kuona kwamba yoyote atakayekaa mbele yao basi shughuli wanaweza kuimaliza vyema kabisa.
Hata kwenye shirikisho waliwahi kumfunga Mwarabu, hata kwenye shirikisho walimfunga Mwarabu. Ila sasa tunachowaonya, wasitukane mamba kabla hawajavuka mto. Methali hizo zinasema wafanye subra, wacheze hatua ya robo, kwa sababu robo ni mtoano. Watakapoingia kwenye hatua hiyo ya nusu fainali ndo wanaweza kujinasibu sasa kwamba hapa tuna lengo la kufika fainali. Sijui umenielewa.
Nakuelewa. MZEE Mtitu, tulikuwa kuna kibarua pia cha Simba akiwa ugenini katika ardhi ya ASEC Mimosas, na kile ambacho kimepatikana kwa Simba Sports ni sehemu ya malengo katika ardhi ya ugenini kuondoka na sare na kuja kutafuta matokeo dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Nadhani majuzi hilo ulipokuwa unaniuliza kuhusu swala hilo kabla ya kucheza, nikakwambia lengo linakuwa moja, lengo ni kushinda. Lakini sasa kinachokuja kutokea ndio unaweza kusema kwamba ndo mpira kwa usemi uliopo, lakini hakuna klabu yoyote inayoingia ndani ya uwanja ikasema kwamba lengo langu nikatoe sare ama nifungwe. Lengo ni kushinda. Sasa sisi lengo letu halikutimia la kuchukua pointi 3, lakini tumerudi na pointi moja. Pointi moja tuliorudi nayo, na nilikuahidi kwamba nafasi yetu ya pili bado itakuwepo pale. Nafasi yetu ya ngapi? Ya pili. Na mpaka sasa bado tumeng'ang'ana kwenye nafasi ile.
Mmeishikilia vilivyo
Nimekwambia kwamba bado tutang'ang'ana kwenye nafasi ya pili,
na ndivyo mtakavyoingia robo finali.
na ndivyo tutakavyoingia robo fainali kwenye nafasi ya pili.
Hilo wana Simba walitambue vyema zaidi.
Wala hakuna shaka. Wala hakuna shaka.
Sioni kama kuna ghasia itakayoweza kutusababisha sisi tusiingie hatua hiyo. Na tukiingia sio bonus. Sawa? Sisi robo finali tukicheza sio bonus. Bonus sisi nusu. Na nusu sio bonus kwa sababu ni malengo. Bonus yetu sisi kama tutaingia hatua ya finali, huko sasa ni bonus. Si umenielewa? Kwa sababu sisi bahati sio mbaya, wengi wa mashabiki wa Simba na wanachama wake tumesoma. Tuna ilmu ya dunia, tuna ilmu ya darasani, tuna ilmu ya mpira. Vyote tunavyo. Ndio maana uwaga hatukurupuki hata kwenye mazungumzo. Lakini sasa hivi ukimuuliza mdogo wangu Dosa pale, ukimuuliza Steven anakuambia sisi, hata Ngusa ukimuuliza anakuambia sisi tunacheza fainali.
Wamekosa vitu vitatu ambavyo mzee Mtitu
Ambavyo hawana. Ilmu hawana, fikra hawana, busara hawana.
hivyo sasa vimekuwa sita au vinatokana na vile vitatu ambavyo
Kutokana na kule ukiwa na ilmu utakuwa na busara na fikra. Sijui umenielewa? Utakuwa navyo. Yaani ukiwa na ilmu, busara lazima uwe nayo. Kama huna busara, elimu yako bure.
hamna kitu chochote.
Sijui umenielewa wewe?
Najifunza mzee Mtitu.
Unajifunza? Ukiwa na ilmu, kama huna busara, elimu huna. Zero. Sasa sisi basi sio mbaya, tuna ilmu, tuna busara, sisi tuna hikima. Vyote tunavyo. Na ndio maana kwenye mazungumzo nyinyi mnapenda sana kuzungumza na sisi, na wale wanatuchukia wasema nyinyi sisi tunawaita. Hapa tulishapewa majina hapa.
Mmeshagawiwa vyeo hapa.
Hapa mimi mdogo wangu Kisugu, Masatu, tushagaiwa majina hapa. Kwamba nyinyi hamna akili, wale mnawaita mnapata kuzungumza tu, ina faida gani? Sasa leo faida wameiona ya kuitwa au ya kuzungumza na vyombo hivi. Huyu kijana Dosa ilikuwa si mpenzi sana wa kuzungumza, lakini sasa hivi yani akiona vyombo hivi anasogea mbele aje azungumze. Hamu inamjia.
Steve nafasi, joka.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Dosa mwanafunzi wa Kisugu
Bado anapata shule.
hapa tulipo, Dosa ni mwanafunzi wa Kisugu, 200% ni mwanafunzi wake. Na wala hawezi kubisha.
Hatujui kama alilala baada ya 4G.
Mpaka labda pengine leo ndo kaamka yule. Leo pengine ndo kaamka kama ilivyokuwa Ally Kamwe jana mpaka mchana hajazinduka.